Basi ikabidi haraka niweke ile simu ya marehemu mama mkwe wangu mfukoni, halafu nisaidiane na watu kumbeba shemeji yangu Andrew na kuwaambia tumpeleke kwenye gari ili tumpeleke hospitali. Mjomba wa mke wangu akawa ameshasogea, akasema inawezekana ikawa ni kuishiwa na nguvu tu kwa sababu ya kuendelea na harakati wakati moyo wake ukiwa na huzuni. Najua Andrew hajakaa akatulia kabisa. Hebu tumuingizeni ndani kwanza, tumpe huduma ya kwanza, halafu tuone kama atakuwa hajakaa sawa ndio tumpeleke hospitali. Basi tukamwingiza Andrew ndani, tukampeleka chumbani kwake, tukamlaza kitandani, tukamvua t-shirt aliyokuwa amevaa, akabaki na vest. Tukamvua viatu, tukamfungua mkanda wa suruali, tukamwacha apate hewa vizuri. Watu wakapungua mule ndani ya kile chumba, wakarudi nje. Mule ndani ya chumba tukawa tumebaki mimi, mjomba, shangazi yake Andrew ambaye ni mke wa yule mjomba, na dada mmoja ambaye ni katika ndugu zao mke wangu. Shangazi akauliza, jamani, sasa huyu nini tena kimemkuta? Maana hata mama yake hajaletwa, kachaanza mambo haya ya kuanguka, ataweza kuhimili kweli mwili ukifika? Mjomba akasema, na hao wa hospitali wameshaniambia kuwa wametoka, wanakuja huku. Mimi moyoni nikajiambia kwa hiki alichokiona Andrew, angekuwa mtu yoyote yule ni lazima angezimia. Hakuna moyo mgumu wa kustahimili kuona kitu kama kile kwenye simu ya mama yako mzazi. Halafu kibaya zaidi, mama ambaye ni marehemu, hata kuzikwa hajazikwa. Nikajiuliza hili jambo nimueleze mjomba. Nikajiambia hapana, sababu hata kwake bado sio salama mtu kuona hiki alichokiona Andrew kwenye simu ya dada yako ambaye ni marehemu, na ndio unashughulikia mazishi yake yatekelezwe. Nikajiambia acha nivumilie tu, nisimueleze mtu yoyote mpaka hapo Andrew atakapozinduka. Nikawa natamani kutoa ile simu mfukoni ili niendelee kuangalia kile nilichokiona. Basi mjomba akasema mwacheni apate hewa, kama itapita nusu saa atakuwa bado hajaamka, basi tufanye mipango tumpeleke hospitali. Nikamwambia sawa, acha tuone. Mjomba akaniambia huyu tumwache na shangazi yake hapa, kama kutakuwa na lolote atatuita sisi. Kwa sasa twende tukaandae mazingira ya kuupokea mwili. Wapo njiani hawa, wameshatoka huko hospitali. Nikamwambia mjomba sawa. Basi mimi na mjomba wa mke wangu tukatoka mule ndani ya kile chumba, tukaenda nje kwenye turubai. Mjomba akaniambia tumuite MC wa msiba, tumueleze ratiba ya jioni ya leo na tuweke mazingira ya kupanga mfumo wa ukaaji hapa. Ndugu wapangwe eneo lao na viongozi wa dini tuliweke eneo lao vizuri, halafu jamaa na majirani na watu wengine wote ambao wataungana na sisi kuja kuomboleza tuweze kuandaa upande wao. Basi mimi na mjomba tukashughulikia utaratibu wa ile ratiba ya jioni baada ya mwili kuwasili mpaka tutakapomaliza. Tulipomaliza, mjomba akaniambia hapa sasa pako sawa, saa hizi ni jioni, kwa vyovyote hawa watakuwa wamekutana na foleni, tuwasubiri. Uzuri ni kwamba watakapofika kila kitu kipo sawa. Nikamwambia mjomba sawa. Mjomba akaniambia ngoja nikaangalie huyu jamaa anaendeleaje huku ndani, ameshazinduka au ni vipi? Nikamwambia mjomba okay. Mjomba akaingia ndani. Mimi kiukweli sikuweza kuvumilia, nikapiga hatua nikaelekea chooni, kwenye choo cha nje cha pale nyumbani kwa kina mke wangu. Lengo likiwa ni kuangalia vizuri kile nilichokiona kwenye simu ya mama mkwe wangu. Nilipoingia nikaitoa ile simu, nikaanza kuangalia. Kulikuwa na video nyingi sana za ovyo ambazo mama mkwe wangu na wale kina Tino wote walikuwa wanatumiana, video ambazo wote walikuwa wapo kama walivyozaliwa. Video za mama mkwe wangu akiwa katika hali ile sikuweza kuziangalia. Niliangalia video zote za kina Tino ili kujiridhisha na kuhakikisha kuwa ni wale Tino wote. Nilipoangalia ilikuwa ni video za kina Tino wote, wote wanne, na walikuwa wakifanya kutumiana. Ilikuwa wanajirekodi wanamtumia mama mkwe, na mama mkwe naye anajirekodi anawatumia. Lakini pia kulikuwa na video ambazo walikuwa wapo wote wakifanya tendo la ndoa, mama mkwe wangu na kila Tino katika Tino wote wale wanne. Baada ya kuona video zile, nikalazimika kwenda kwenye WhatsApp ya mama mkwe wangu baada ya kugundua kuwa kwa vyovyote video zile walikuwa wakitumiana kwa njia ya WhatsApp. Basi nilipoingia nikaanza kuangalia chats kati ya mama mkwe wangu na wale kina Tino. Nikaangalia na kusoma chats zao zote mpaka nikagundua kuwa Tino yule wa mwisho ambaye alizimia hakuseviwa Tino, alikuwa ameseviwa Master T. Ndio maana haikuwa rahisi mimi na Andrew kuiona namba yake wakati tunaangalia namba za kina Tino kwenye simu ya mama mkwe wangu. Kwa jinsi zile chats kati ya mama mkwe wangu na wale kina Tino zilivyokaa, wakati nazisoma nilikuwa najikuta natokwa na machozi, sababu vitu vilivyokuwa vikizungumzwa na jinsi yule mama alivyokuwa vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Na kwa kupitia chat zile niligundua kuwa mama mkwe wangu ndio alikuwa akiwapa pesa wale kina Tino ili wawe wanampa kile walichokuwa wanampa. Nikaangalia vitu vingi sana kwenye simu ya mama mkwe wangu. Wakati naendelea kuangalia, nikasikia sauti zikisema, wamefika, mwili huo umewasili, tutokeni tukawapokee. Ikabidi haraka niweke simu mfukoni nitoke mule chooni. Nilipotoka ndio nikaona gari iliyobeba mwili ikisogezwa vizuri geti kubwa la kuingilia ndani ya ile nyumba ya kina mke wangu. Nikapiga hatua nikalisogelea lile gari. Gari ikafunguliwa, tukashusha jeneza lenye mwili wa marehemu mama mkwe wangu. Nilikuwa nimeubeba ule mwili, lakini moyo wangu ulikuwa hauko sawa. Nilikuwa najisikia kuchefukwa na moyo. Mikono yangu ilikuwa imebeba lile jeneza, lakini undani wa nafsi yangu sikuwa na raha kabisa kubeba jeneza ambalo najua lina mwili wa yule mama mtu mzima ambaye amefanya vitendo vya kishetani na vijana wenye umri wa kuwazaa, tena kwa kuwalipa kiwango kikubwa tu cha fedha. Basi tukauingiza ndani ule mwili wa mama mkwe wangu. Wakati mwili unaingizwa pale msibani, msiba ukawa kama ndio umeanza upya. Ndugu, jamaa na marafiki wakawa wanalia kwa uchungu. Kina Tino wote wanne walikuwa wanalia sana kwa uchungu. Hakuna Tino hata mmoja aliyeweza kujikaza asilie. Wote walishindwa, walikuwa wanalia kwa uchungu sana. Mimi moyoni nikajiuliza, nilichokiona ndicho walichokuwa wanafanya hawa Tino wanne na mama mkwe wangu. Vipi kuhusu huyo Tino aliyepeleka zawadi za Valentine kwenye kaburi la mke wangu? Yeye alikuwa na uhusiano gani na marehemu mke wangu? Nikajiambia, lakini mke wangu pia alikuwa na namba za hawa Tino watatu kwenye simu yake.
Nikajiuliza, kwa hiyo hawa Tino walikuwa wakiyafanya haya na mke wangu na mama yake au ni vipi? Nikajiambia hebu niangalie simu ya mke wangu, naweza kuona video kama hizi. Basi nikatoa simu ya mke wangu nikaanza kukagua. Nikakagua, lakini sikukuta chochote kile kwenye simu ya mke wangu. Hapakuwa na video wala picha yoyote ile. Nikajiambia kama jinsi ambavyo nilikuta message zote zimefutwa kwenye simu ya mke wangu, basi kuna uwezekano mkubwa hizi picha na video zote zilifutwa. Nikajiambia aliyekuwa na marehemu mke wangu hospitali mpaka umauti unamkuta alikuwa ni mama yake, na yeye ndiye aliyenipa hii simu ya mke wangu baada ya kukamilisha mazishi. Nikajiambia kuna uwezekano mkubwa sana yeye ndiye aliyefuta vitu vyote kwenye simu ya mke wangu. Basi wakati naangalia simu ya mke wangu nikiwa nimekaa pembeni ya mlango wa kuingilia sebuleni ambapo jeneza lenye mwili ndio lilikuwa limewekwa, nikasikia sauti ya kike ikiniambia njoo tuongee Baba T. Kuangalia alikuwa ni Lydia. Ikabidi nipige hatua kumfuata Lydia. Tukatoka nje tukasogea pembeni. Nikamuuliza vipi? Akaniambia Andrew ameanguka sababu alikuwa anaangalia kitu kwenye simu ya marehemu mama yake. Yule Tino amenifuata tena, ameniambia nihakikishe nampatia simu ya marehemu leo. Nikifanya hivyo atanipa milioni 5. Ameniambia kuna vitu vikionwa na ndugu wa marehemu basi hata mazishi yanaweza yasifanyike hiyo kesho. Nikamwambia Lydia alichosema huyo ni sahihi, na ndio maana Andrew alivyoona tu ameanguka na kuzimia. Kwanza hajazinduka tu bado. Lydia akaniambia nimesikia amezinduka, lakini haongei chochote, analia tu. Nikamwambia Lydia ni lazima kwenye simu kuna video chafu za mama Priska na hawa kina Tino wote wanne, yani ni laana, hazitazamiki. Lydia akashtuka. Nikamwambia hapa nawaza tu kuwa mke wangu na yeye hiki ndicho alichokuwa anafanya na hawa kina Tino. Lydia akasema sio rahisi, haiwezekani yeye na mama yake wafanye huo ushenzi na wanaume hao hao. Nikamwambia Lydia, uwezekano mkubwa ni huo, dalili nyingi za kimazingira zinaonyesha hivyo. Lydia akaniuliza kwa mfano kama dalili gani? Nikamwambia hata ile pembe tatu ambayo Priska aliichora na kuandika jina lake, jina la mama yake na jina la kina Tino, halafu akaandika ulimwengu wa siri, ulimwengu wa raha. Lydia akasema inawezekana. Nikamwambia tutaujua ukweli tu, wala usijali. Ile namaliza kumwambia Lydia vile, tukasikia sauti ya kilio cha mwanaume akilia kwa nguvu, huku akisema mama, mama, uwi, umeenda mama yangu, umeenda. Jamani, naombeni simu ya mama nichukue namba ya rafiki yake kipenzi, bado hana hizi taarifa. Mwenye simu yake naiomba, naiomba jamani, tafadhalini nisaidieni. Hakuna kitu kinauma kama rafiki yako kipenzi afariki usijue, azikwe usijue, halafu uje kupata taarifa akiwa ameshazikwa. Kuangalia yule aliyekuwa akilia na kusema maneno yale, alikuwa ni yule Tino aliyeanguka na kuzimia. Nikamwambia Lydia, umeona huyo anataka simu ya marehemu kijanja ili afute hizi video na picha zao za hovyo. Lydia akaniuliza, ina maana wanajua kabisa kama hizo picha na video marehemu hakuzifuta wala hakuziwekea password?
Nikamwambia kwa mujibu wa chats zao, marehemu alikuwa akizitumia zile video kujiamsha hisia, kwa hiyo hakuzifuta, sababu hata message za kuwaomba wamtumie video zao za utupu na video zao za sehemu za siri alikuwa akiwaeleza wazi kuwa akiziangalia ndio anapata hamu ya kukutana nao. Baada ya kusema vile, mimi nikakaa kimya. Lydia akaniuliza, mbona unanyamaza? Nikamwambia unajua kuna vitu hata sio vya kuongea. Unajua huyu ni mama mkwe wangu eh? Da. Lydia akanipiga piga bega na kuniambia najua, pole sana, ndio ukubwa huo. Yule Tino akawa ananyamazishwa, lakini bado analia huku akisema maneno yale. Ikabidi mimi kwa hasira nimfuate na kuanza kumnyamazisha kwa kumfokea. Nilipofanya vile kidogo akatulia. Alipotulia akaja mjomba wa mke wangu akaniita, akaniambia na kuomba tuzungumze. Basi nikatoka nje na mjomba kwenda kuzungumza. Tulipotoka nje, mjomba akaniambia, Andrew sijui amekutwa na nini. Mimi kwa shauku nikamuuliza kwa nini. Mjomba akaniambia tangu amezinduka analia tu, hanyamazi, na muda wote anauliza simu ya mama yake ni nani aliiokota pale chini alipoanguka. Mjomba aliposema vile, nikamwambia simu ya mama yake ninayo mimi, hebu twende huko kwa Andrew. Mjomba akaniambia sawa, lakini nahisi kitu kilichomfanya akaanguka kitakuwa kwenye hiyo simu ya mama yake. Sasa wewe usimueleze kuwa upo nayo. Sasa hivi inabidi tuanze ratiba za hii ibada ya hapa nyumbani, alafu tukimaliza ndio itabidi mimi na wewe tuiangalie vizuri hiyo simu, kama itakuwa haina password, ili tuone ni kitu gani hicho kilichomfanya Andrew aanguke na kupoteza fahamu. Nikamwambia mjomba sawa. Basi mimi nikaenda kule chumbani kwa Andrew. Wakati naenda nikakutana nao, wao wanatoka kwa ajili ya kuja kwenye ibada. Basi ikabidi na mimi nigeuze nao. Tukaenda tukakaa kwenye turubai. Mwili wa marehemu ukatolewa pale kwenye turubai. Watu wote wakatoka pale kwenye turubai. Watu waliokuwa maeneo ya mbalimbali kidogo wakasogea pale kwenye turubai. MC akaelezea ratiba nzima ya jioni ile mpaka usiku pale nyumbani. Akasema kwa sasa nitakabidhi kipaza sauti kwa watu wa kanisa kwa ajili ya kuendelea na taratibu. Baada ya MC kusema vile tu, yule Tino aliyezimia akaanza kulia huku akisema maneno yale yale, mwenye simu ya marehemu ampe ili aangalie namba. Basi kabla hajamaliza, Andrew akasimama akaenda kupora kipaza sauti kwa yule MC. Kwa kutumia kipaza sauti, Andrew akamwambia yule Tino, kaa kimya, shetani mkubwa wewe. Watu wote pale msibani wakashtuka. MC akajaribu kutaka kumtuliza Andrew. Andrew akasema hapa hakuna mtu ambaye ana uchungu zaidi na huu msiba kunishinda mimi. Hakuna. Huyu aliyelala humu ndani ya hili jeneza ni mama yangu mzazi. Kuna vitu huwa marehemu akivifanya wakati wa uhai wake, anapokufa ni lazima asitiriwe, lakini kuna vitu ukivistiri vitakutesa na unaweza hata kuchanganyikiwa. Kama nilivyosema, huyu marehemu ni mama yangu mzazi, lakini kuna vitu amefanya, kama nitakaa navyo moyoni nitateseka, moyo wangu hauwezi kuvihimili. Sijui ni nani mwenye simu ya marehemu mama yangu, sababu mimi nilianguka nikiwa nimeishika, na nilipokuja kuzinduka sipo nayo, sijui ilipo.
Lakini wewe uliye na hiyo simu umechangia pia mimi kusema hiki nitakachokisema, sababu sina uhakika hicho utakachokiona kwenye simu utakishare kwa nani na kitasambaa kwa kiasi gani. Mama yangu kama ilivyo kwa binadamu mwingine yoyote yule, anakosea na hajakamilika. Kuna watu hapa msibani wapo wanaitwa Tino, wapo kama wanne hivi. Hawa wote walikuwa ni wanaume wa mama yangu, lakini pia walikuwa ni wanaume wa marehemu dada yangu. Watu wote pale msibani wakaguna kwa mshtuko. Mjomba wa mke wangu akapiga hatua kutaka kwenda kumtoa Andrew, lakini kabla hajamfikia Andrew akamwambia, mjomba, narudia tena, huyu ni mama yangu mzazi, wewe ni dada yako. Huu msiba mimi ndio umeniumiza zaidi kuliko mtu yoyote yule. Niache niseme mjomba, najua ninachokifanya. Acha niseme akiwa hapa kabla hajaenda kuzikwa, nitasikia amani, nafsi yangu itapoa. Hata kwa Mungu nitakuwa na nguvu za kumwombea, nitakuwa nimetua mzigo. Andrew akasema, shemeji yangu Baba T, najua tulikuwa tunalipambania hili ili tuweze kujua ukweli wake. Nimeliona kwa macho yangu. Kwenye simu ya mama yangu kuna video chafu za laana kati ya hawa Tino wote wanne na mama yangu. Tino ambao mmoja wao ndio huyu aliyekuwa analia kutaka simu ya marehemu, akijifanya sijui kuna mtu apigiwe. Ni uongo mtupu. Aliitaka simu ya marehemu ili afute hizo picha na video zake chafu alizokuwa akimtumia marehemu mama yangu. Andrew akaniambia, shemeji, mama na dada waliita huu uchafu wao pembe tatu ya siri. Walikuwa wakifanya huu uchafu pamoja na walikuwa wakijua. Sijui ni kwa nini walikuwa wakifanya hivyo, lakini kwenye mawasiliano ya WhatsApp kati ya mama na dada ndipo nilipoyajulia haya. Nimesoma chats zao. Sitaki kujua ni kwa nini walikuwa wakifanya haya, na hata nikijua haitonisaidia. Nimeamua kusema ili watu wote mjue, hata huyo mwenye simu akisambaza basi isiwe habari kubwa tena. Lakini pia nimeamua kusema ili nitue mzigo, mzigo ulio moyoni mwangu, mzigo wa taharuki, mzigo wa maumivu na uchungu. Nisingeweza kukaa na mzigo huu. Jamani, niseme wazi, kina Tino wote, mimi sina kesi na nyinyi, wala sina shida na nyinyi. Nina ombi moja tu kwenu, tafadhalini ondokeni hapa msibani. Mimi kuendelea kuwaona mkiwa hapa mnajiliza kuwa mna maumivu na uchungu wa kufiwa kutaniumiza sana, na ninaweza kufanya vitu ambavyo jamii haitonielewa. Naomba mtoke. Basi wale kina Tino huku wakiona aibu wakapiga hatua na kuondoka pale msibani. Wakati wanapiga hatua, Andrew akauliza ni Tino yupi anakaa Magomeni? Yule Tino aliyekuwa amevaa form 6 ya mistari mistari. Akasema ni yeye. Andrew akawaambia basi nendeni. Wakapiga hatua wakaondoka. Pale msibani watu wakawa wananong'ona nong'ona kuwasema kina Tino. Andrew akasema, shemeji, swala la kumsamehe mkeo lipo moyoni mwako na ni maamuzi yako, ila mimi binafsi nimewasamehe mama yangu na dada yangu, na ninaomba Kila aliyekwazika kwa hili basi anisamehe mimi, lakini pia awasamehe marehemu mama yangu na marehemu dada yangu. Baada ya kusema haya, niwaeleze wazi kuwa moyo wangu ni mweupe na sasa naweza kushiriki ibada zote na mazishi ya mama yangu kwa uhuru. Mimi huku nikilia nikasema na mimi nimewasamehe. Baada ya mimi kusema vile, mjomba wa mke wangu, mama mdogo wa mke wangu, Andrew, wote huku wakilia wakaja kunikumbatia. Andrew akaninong'oneza sikioni, akaniambia, Tino wa Magomeni ndio baba mzazi wa Trisha. Sikutaka kusema ili kila mtu alijue hilo, sababu kitanda hakizai haramu. Trisha ataendelea kuwa mwanao. Umeshasamehe, umetua mzigo, moyo wako utakuwa mwepesi na maisha yataendelea. Basi sote tukakumbatiana huku tukiwa tunalia. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Valentine. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia simulizi hii tangu ilipoanza mpaka hapa ambapo inafikia ukomo wake. Nikukumbushe tu ya kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri sana. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.